Karibu kwenye video hii. Leo tutazungumzia unyanyapaa na changamoto zinazokumba watu wanaoishi na VVU au UKIMWI, jinsi unavyoweza kuathiri maisha yao na jinsi jamii inaweza kusaidia. Tuanze na utangulizi wa mada ya unyanyapaa na changamoto za kijamii. Unyanyapaa ni nini? Unyanyapaa ni mojawapo ya changamoto kubwa zaidi zinazokumba watu wanaoishi na VVU au UKIMWI. Hata leo, licha ya maendeleo ya elimu na tiba, watu wengi wanakosa uelewa sahihi kuhusu virusi vya VVU na jinsi vinavyoweza kuathiri mwili wa binadamu. Hii husababisha hofu kubwa, mashaka na wakati mwingine watu kuondolewa katika jamii zao. Kwa mfano, mtu mwenye VVU anaweza kutengwa na familia yake, marafiki wake au hata wenzake kazini. Wengine hupatiwa majina mabaya au hupewa majukumu mabaya ndani ya jamii. Unyanyapaa huu unaashiria dhihirisho la hofu, ukosefu wa elimu na mara nyingine mitazamo potofu inayojengwa kwa hofu ya maambukizi. Unyanyapaa unaweza kuonyeshwa kwa njia mbalimbali ikiwemo: moja, kutengwa kwa jamii. Watu wanaoishi na VVU wanaweza kuachwa peke yao katika shughuli za kijamii, hafla za kijamii au hata familia zao. Namba mbili, kushutumiwa au kudharauliwa. Wengine hufikiri kuwa mtu mwenye VVU amekiuka maadili, sheria au imani fulani ya kijamii. Namba tatu, kutengwa kazini au shuleni. Wafanyakazi au wanafunzi wenye VVU huweza kupewa nafasi ndogo, kushindwa kupandisha cheo au hata kutenguliwa kazi bila sababu halali. Namba nne, hofu ya kugusana. Hata mambo ya kawaida kama kushikana mikono, kushirikiana chakula au kuzungumza karibu yanaweza kufikiriwa vibaya na baadhi ya watu. Unyanyapaa si tu unaleta hofu na kutoeleweka, bali pia unaathiri jinsi watu wanavyoshughulika na afya zao. Wengine wanaishi kwa siri, hawataki kupima au kuanza matibabu ya ARV kwa hofu ya kudharauliwa. Hii ni hatari kwa sababu inaweza kusababisha virusi kuendelea kueneza, mwili kuharibika na matatizo ya kiafya kuongezeka. Aidha, unyanyapaa huathiri kisaikolojia na kihisia. Watu wanaoishi na VVU mara nyingi hukiwa huzuni, hofu na kutokuwa na matumaini. Hii inaweza kupelekea hali ya msongo wa mawazo, uchovu wa kijamii na hata matatizo ya kiakili kama unyogovu. Kwa jamii kwa ujumla, unyanyapaa unasababisha kupungua kwa elimu na kuenea kwa maambukizi. Watu wanaposhindwa kuzungumzia VVU kwa uwazi, wanapoteza fursa ya kujua hali yao na kuchukua tahadhari, jambo linalopelekea kuenea kwa virusi zaidi. Zifuatazo ni sababu zinazopelekea unyanyapaa na mifumo inayounga mkono. Unyanyapaa dhidi ya watu wanaoishi na VVU haujaji ndani ya jamii kwa sababu moja tu. Ni mchanganyiko wa elimu duni, imani potofu na mifumo ya kijamii inayoshikilia mitazamo isiyo sahihi. Namba moja, ukosefu wa elimu sahihi. Wengi bado hawajaelewa virusi vya UKIMWI jinsi vinavyoambukizwa. Hii hupelekea watu kufikiri vibaya kama vile kuogopa kushikana mikono, kushirikiana chakula au kuzungumza karibu na mtu mwenye VVU. Mfano, mtu mmoja anayejua kidogo kuhusu VVU anaweza kuogopa hata kukaa na ndugu wake mwenye VVU kwenye meza moja. Namba mbili, mitazamo potofu ya kijamii na dini. Baadhi ya jamii au imani za kidini hubaini kuwa mtu anaishi na VVU amekiuka sheria au maadili. Hii hupelekea kushutumiwa au kutengwa badala ya kupata msaada au elimu. Mfano, katika baadhi ya maeneo familia inaweza kumtenga mwanamke aliye na VVU kwa sababu wanaamini alidhulumu au amekiuka maadili ya ndoa. Namba tatu, hofu ya kuambukizwa. Watu wengi huogopa kuambukizwa virusi vya VVU hata katika hali ambazo hatari sio halisi.
Hii inapelekea watu kutengwa, wale wanaoishi na VVU kudharauliwa na uhusiano wa kijamii. Namba 4, upotoshaji wa habari. Vyombo vya habari na mitandao mara nyingine hueneza habari zisizo sahihi, kama vile kudhani VVU vinaweza kuambukizwa kwa kugusana au kushirikiana chakula. Upotoshaji huu huongeza hofu na kueneza unyanyapaa kwa jamii nzima. Namba 5, mifumo ya kijamii inayounga mkono unyanyapaa. Sheria au kanuni zisizoeleweka kwa haki zinaweza kuathiri haki za watu wenye VVU, mfano kufukuzwa kazini bila sababu halali. Shule au taasisi zinaweza kuwa na sera zisizo rafiki kwa wanafunzi wenye VVU, hali inayochangia kujitenga na unyogovu wa kijamii. Mfano wa jumla, fikiria kijana anayepima VVU na kugundua kuwa na maambukizi. Badala ya kupata msaada, anakumbana na kuachwa peke yake, marafiki wakimkwepa na wenzake shule wakimtenga. Hali hii humfanya ajihisi hana thamani na hatimaye kuacha matibabu au kushirikiana na elimu ya kinga. Hii si tu inamwathiri yeye, bali pia inakwamisha mapambano ya jamii dhidi ya VVU. Athari za unyanyapaa kwa watu binafsi na jamii. Unyanyapaa dhidi ya watu wanaoishi na VVU huathiri tu hali yao ya afya, bali pia huathiri maisha yao ya kila siku, hisia zao na jamii kwa ujumla. Tuanze na athari kwa afya binafsi. Watu wanaopitia unyanyapaa mara nyingi huishiwa kuacha matibabu au kushirikiana dawa za ARV. Kukosa matibabu kwa wakati husababisha virusi kuendelea kuathiri kinga ya mwili, kuongezeka kwa maambukizi mapya na hatimaye vifo visivyo vya lazima. Mfano, mwanamke aliye na VVU ambaye anakumbana na unyanyapaa kazini au nyumbani anaweza kuacha dawa au kupoteza motisha ya kwenda hospitali mara kwa mara. Hebu tuangalie athari za kihisia na kisaikolojia. Unyanyapaa husababisha huzuni, hofu, wasiwasi na msongo wa mawazo. Watu wanaoishi na VVU mara nyingi hujisikia wakiwa peke yao, hawana matumaini na mara nyingine huzidisha uoga au hatimaye unyogovu. Mfano, kijana aliyegundua kuwa ana VVU huweza kujitenga kwenye jamii, kuacha marafiki na kutojihusisha na shughuli za kijamii kwa hofu ya kudharauliwa. Hebu tuangalie athari kwa elimu na ustawi wa kijamii. Watu wanaopitia unyanyapaa mara nyingi hawataki kuzungumzia hali yao na hivyo kupoteza fursa za elimu ya afya na kinga. Unyanyapaa huongeza uwezekano wa maambukizi mapya kwa jamii kwa sababu watu hawapimi au kuanza matibabu kwa wakati. Mfano, katika jamii fulani wazazi waliopata unyanyapaa wanashindwa kuelimisha watoto wao juu ya VVU, jambo linalochangia vizazi vipya kufahamu vibaya au kuambukizwa mapema. Halikadhalika, tuangalie athari za kiuchumi. Unyanyapaa huweza kupelekea kupoteza ajira au kupunguzwa kwa nafasi kazini kwa wale wanaoishi na VVU. Hii huathiri ustawi wa kifamilia na huongeza umaskini, jambo linaloongeza mzigo wa kijamii na kimaisha kwa familia. Je, ni mbinu zipi za kupunguza unyanyapaa na msaada kwa watu wanaoishi na VVU? Kupunguza unyanyapaa ni hatua muhimu sana katika mapambano dhidi ya UKIMWI. Jamii yenye uelewa, mshikamano na elimu inaweza kusaidia watu wanaoishi na VVU kuishi maisha yenye afya, heshima na matumaini. Mbinu ya kwanza ni elimu endelevu na uhamasishaji wa jamii. Jamii inapaswa kuelewa jinsi VVU vinaenea na kwamba kuishi na VVU si hatari kwa kuwasiliana wa kawaida. Shule, taasisi na mashirika ya kijamii yanapaswa kutoa elimu ya kina kwa vijana na watu wazima kuhusu kinga, upimaji na matibabu ya ARV. Mfano, kampeni za vijana kwa vijana zinazotumia mabango, mitandao ya kijamii na mikutano ya kijamii zinasaidia kupunguza unyanyapaa katika maeneo mengi.
Namba 2, kuhamasisha upimaji na matibabu bila hofu. Ikiwa jamii itaondoa hofu ya kudharauliwa, watu wengi watajitokeza kupima na kuanza matibabu kwa wakati. Watu wanaoishi na VVU wanapaswa kuhimizwa kuzungumza na wataalamu wa afya bila kuogopa ili wapate msaada wa tiba na ushauri nasaha. Namba 3, kuhimiza mshikamano wa kijamii. Marafiki, familia na wenzake kazini wanaweza kusaidia kuwa na mshikamano, kuunga mkono na kushirikiana katika shughuli za kijamii. Mfano, familia inayomkubali mwanachama wake mwenye VVU, kumsaidia kupata dawa na kumtia moyo, inasaidia kupunguza hofu, huzuni na msongo wa mawazo. Namba 4, kushirikisha hadithi za mafanikio. Watu mashuhuri au wa kawaida wanaoishi na VVU na kuishi maisha marefu na yenye afya wanaweza kuwa mfano wa kuigwa. Hadithi hizi zinaweza kuvunja hofu, kuondoa dhana potofu na kuhamasisha wengine kupata elimu na matibabu. Namba 5, kukemea mitazamo potofu na unyanyapaa kijamii. Jamii inapaswa kushirikiana na mashirika ya afya na elimu kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayefukuzwa kazini au shule kwa sababu ya VVU. Upotoshaji kama VVU vinaambukizwa kwa kushikana mikono lazima uondolewe kupitia elimu na kampeni za habari. Hitimisho na wito kwa jamii. Unyanyapaa ni adui mkubwa zaidi ya virusi vya VVU. Tunaweza kupunguza kwa njia mbalimbali: kuelimisha jamii, kuhamasisha upimaji na matibabu, kuonyesha mshikamano na wale wanaoishi na VVU, kuhimiza hadithi za mafanikio, kukemea mtazamo potofu na hofu zisizo za msingi. Kumbuka, kila mtu ana jukumu la kupinga unyanyapaa, kuunga mkono, kuelewa na kusaidia wale wanaoishi na VVU. Si hiari, ni wajibu wa kila mmoja wetu. Jamii yenye mshikamano na elimu inaweza kupunguza maambukizi mapya, kuokoa maisha na kuleta matumaini kwa wengi. Asante kwa kutazama. Usisahau kusubscribe, kushare video hii na kutoa maoni yako juu ya jinsi tunavyoweza kupunguza unyanyapaa na kusaidia wale wanaoishi na VVU.